Naam, bwana mambo vipi? Leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni Zari the Boss Lady. Zari bwana, katika ile voice au ile video ambayo aliruka nayo mtandaoni akiwa na explain kuhusu mambo ambayo yanaendelea kati yake yeye na mumewe ambaye anafahamika kwa jina la Shakibcham. Shakib bwana ni mume wa Zari halali. Inaonekana kwamba wameshafunga ndoa low key na hawajaamua kufanya big celebration, lakini inavyoonekana ni kwamba tayari wameshafunga ndoa. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba hawa ni mtu na mkewe. Sasa situation zinazidi kuibuka mpya. Kuna baadhi ya clip ambazo zimeanza kusambaa leo na, kwa mfano kama juzi tulizungumzia, jana tulizungumzia clip tofauti kidogo ambayo Zari alikuwa anaizungumza kumhusu Shakib, lakini leo kuna maneno fulani hivi yameongezeka katika baadhi ya clip ambazo zinaendelea kuspread huko mitandaoni kumhusu Zari anachokizungumza kuhusiana na Shakib. Bwana, reason source ya haya yote ni kwamba Diamond alivyoenda kule South Africa katika birthday ya binti yake wa pekee Tiffah, Princess Tiffah, ni kwamba Shakibu bwana hajapendezwa na hilo swala, yani kwamba yeye hakupewa taarifa kwamba Diamond atakuwepo katika birthday party ya Tiffah. Hivyo basi ni kitu ambacho kimemfanya yeye a complain kwa Zari. Sasa complain za Shakibu kwa Zari, Zari ameona kama vile Shakibu yuko very insecure, yani hajiamini hata kidogo kuhusiana na hiyo situation. Umeona bwana, ni kwamba Shakibu bwana hajiamini kuhusiana na situation ambayo ameizungumza bibie Zari kuwepo kwa Diamond kule South, yani hakupewa taarifa na anahisi kwamba huenda labda inaonekana kama vile Zari bado anampenda Diamond. Na kwa mujibu wa Zari mwenyewe ameweka wazi kwamba yeye hana kabisa mpango wa kurudiana na Diamond kwa video ambayo tulizungumza before siku ya jana, lakini leo kuna clip nyingine imesambaa ikiwa inamuonyesha Zari akiwa anazungumzia the same matter, akiwa anadai kwamba iwapo kama Diamond akitaka kurudiana na Zari anaweza akarudiana naye, na Zari naye pia iwapo kama akitaka kurudiana na Diamond anaweza akarudiana naye, lakini hiyo issue haiwezekani kutokana na kwamba wao mapenzi yalishakwisha kitambo. Kwa hiyo Shakibu aache kuwa na insecurities, yani awe anajiamini. Umeona bwana, kwa sababu the last time tulizungumza tukadai kwamba Zari alimweka wazi Shakibu kwamba Diamond wala sio competition yake. Zari anatongozwa na watu ambao ni wakubwa wazito, tofauti kabisa na Diamond. Kwa hiyo wala asija kadhania kwamba Diamond ni mtu ambaye anaweza kusababisha mapenzi yake yeye na Shakibu yakavunjika, kwa sababu yeye Zari ameshamchagua Shakibu, Shakibu it is. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini leo sasa kuna hii voice hapa imesikika Zari akiwa anasema kwamba hii maneno ambayo ameyazungumza Zari kwamba yeye akitaka kurudiana na Diamond anaweza, watu wameona kama vile ni very offensive kwa upande wa Zuchu. Yaani kwamba Zuchu sasa hivi tunafahamu kwamba yuko katika mahusiano na Diamond. Sasa kitendo cha Zari kusema kwamba iwapo kama yeye akiamua kurudiana na Diamond anaweza, wakati Diamond yuko katika relationship na Zuchu, watu wameona kama vile inaweza ikawa inamuoffend Zuchu, yani ikawa kama vile anamchukulia poa Zuchu kwamba anaweza akamnyang'anya Diamond muda wowote. Lakini pia the same thing applies kwa alivyozungumza tena kusema kwamba hata Diamond naye pia akitaka kurudiana na Zari anaweza. Ni issue ambayo watu wameona kwamba oh, okay, na yeye pia ameweka kwamba mlango uko wazi, Diamond akitaka kurudiana na Zari anaweza akapropose hiyo issue na ikawa imepita. Lakini akaja akaiback up hiyo matter akasema kwamba lakini mapenzi kati yao hayapo. Kwa hiyo it means kwamba kama mapenzi kati yao yakiwepo au yakarudi au kama yapo, hilo swala linaweza likatokea. So ni issue ambayo imeibua controversy nyingi sana mitandaoni mpaka sasa hivi. Ni jambo ambalo watu wengi sana wanajiuliza kwamba bwana, ina maana kwamba Zari anasema kwamba akitaka kurudia, ana mpango wa kurudiana na Diamond. Kwa mfano, kuna page hapo wamekuja wameripoti, wameandika kwamba Zari amesema kwamba tukiamua kurudiana hatushindwi. Hiki ndio kitu ambacho wabongo wamenoti kwamba wakiamua kurudiana hawashindwi. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile, kuna page nyingine hapa ameandika kwamba akitaka turudiane hata kesho nipo tayari. Wameandika hivyo kwamba kwa maneno ambayo ameyazungumza Zari yanaonyesha kwamba hata Diamond akitaka warudiane hata kesho wanaweza wakarudiana. Ikumbukwe tu kwamba Zari na Diamond waliachana kwa sababu ndogo tu kwamba Diamond alienda kukumbatia maex wake kama vile wakina Wema Sepetu katika moja kati ya sherehe ambazo alikutana na Wema. Kwa hiyo ile ilimtafuna pia, ilimtafuna Zari ndio ikasababisha wakaachana. Sasa hivi vitu vinavyoendelea Shakibu vinamtafuna. Je, inaweza ikawa sababu ambayo yeye akicomplain kwa nini Zari anakuwa anajali sana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ngoja umsikilize hapa mwenyewe Zari.
If To Diamond, I can be back. If Diamond wanna get back to me, he can be back.
Umesikia hiyo? Anasema kwamba if I want to get back to Diamond, I can be back, and if Diamond want to get back to me, he can be back. So hicho ndio kitu ambacho Wabongo amekinyakua na kuona kwamba oh, kumbe ina maana kwamba in short ni kwamba Zari anasema kwamba wakiamua kurudiana wanaweza wakarudiana hata kesho. Lakini Zari akaendelea.
Let me tell you something. If I wanna get back to Diamond, I can be back. If Diamond wanna get back to me, he can be back. But we are so over each other. We are so over each other. I don't want him. He doesn't want me. Hence, I have a husband. He has a girlfriend. But my husband is very insecure. And that is causing a lot of problems. I have to be here to explain. Oh, I wasn't doing that. Oh, he wasn't like that. Oh, it's this, that. It's this. It's like, really? I have to do a whole life just to prove a point to my husband.
You are my brother.
Because this life is to prove a point to my husband.
I
did a good job. I raised good. Really? Nah. Let me tell you something. If
Yeah. So haikuishia hapo. Moja kati ya vitu ambavyo vimegusa watu wengi pia ni issue ya watoto. Unaona? Yaani hawa watoto bwana, watoto wa Zari namzungumzia kama kwa mfano last time walivyo meet Diamond na wanaye wakina Tiffah, Tiffah alilia sana baada ya Diamond kuondoka. Umeona? Alilia sana akasema kwamba amemiss na nini, unajua hiyo ni kawaida kwa sababu mara nyingi sana wakikutana Diamond na watoto wake huwaga wana have fun. So baada ya Diamond kuondoka wanajisikiaga upweke mara nyingi sana, na ni moja kati ya vitu ambavyo vinasikitisha sana kuviona. Na this time around baada ya Diamond kuondoka, baada ya kuhudhuria birthday ya Tiffah, ni kwamba Nillan bwana, mtoto wa kiume wa Diamond, mtoto wa kwanza wa kiume wa Diamond amelia sana. Umeona? Na sababu ya kulia ni kwamba ameweka wazi tu kwamba yeye amemmisi sana baba yake. Umeona, baada ya Diamond tu kuondoka. Na hapa kuna pages zimekuja kuripoti, wamesema kwamba watoto inaonyesha wazi kwamba wanataka Diamond arudiane na mama mtu. Kwa hiyo watu wanasema kwamba kuna possibility haya mapenzi yakarudi ya Zari na Diamond. Msikilize hapa Nillan alivyokuwa anamlilia baba yake.
Just me. What really? What's wrong? What's wrong? What happened? What's wrong? What happened?
Baba, what's wrong?
Okay, talk to me. What's wrong? What's wrong? Talk to me. Look at mommy. Look at mommy.
I miss Papa.
You miss Papa?
Yeah. Oh, sure.
Okay. Listen, baby. Listen, listen. Suck it in. Suck it in. Suck it in. Suck. Raphael, take your brother. No, take your brother. He's gonna come back tomorrow. Okay? Take your brother. Doesn't matter. Take your brother. Take your brother. It's midnight. Take your brother. Sorry, Baba. I love you.
Baba, come here.
Take your brother. Doesn't matter, Rafi. I cannot be everywhere. I need to be this. I need to be that. I need it's just me.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, ni kwamba mtoto alikuwa amemiss baba yake baada tu ya Diamond kuondoka. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, unatamani haya mahusiano yarudi au vipi? Umeelewa elewa vipi kitu ambacho Zari alikuwa anakireffer? Weka maoni yako hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.